Chancellor, Multimedia University of Kenya.
Majina hayo matano yakitajwa ya wanafunzi wa vyuo vikuu ambao wanajihusisha na ugaidi ni pamoja na Ahmed Iman ambaye ndiye mkuu wa kitengo cha video na kueneza propaganda. Iman anadaiwa kuwa alikuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha JKUAT. Wa pili ni Lukman Osman Issa aliyeuawa wakati wanamgambo wa Al-Shabaab walivamia kambi ya jeshi ya Baure, kaunti ya Lamu. Osman alikuwa mwanafunzi katika chuo kikuu nchini Uganda. Mwanafunzi mwingine ni Abdurrahman Abdullahi ambaye alikuwa mhusika mkuu katika shambulizi katika chuo kikuu cha Garissa ambapo watu 147 walipoteza maisha yao, wengi wakiwa wanafunzi wa chuo hicho. Abdullahi aliyeuawa katika shambulizi hilo alikuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Nairobi na kuhitimu kama wakili. Sadil Abdalla ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo cha kimataifa barani Africa anasomea masuala ya afya. Sadil alikamatwa akielekea Somalia. Abdul Hajira aliyekuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Nairobi alifariki pamoja na maafisa wawili wa polisi katika mlipuko uliotokea katika lango la kituo cha polisi cha Pangani mwaka jana.
Good morning. My name is Lois Geshere. I'm from the
Akizungumza katika hafla hiyo, waziri wa mambo ya ndani Joseph Nkaissery alisema kuwa serikali inafanya mazungumzo ya kuwapa silaha walinzi ili kuimarisha usalama.
Eventually we are looking at private security, and we are looking at the law whether we can allow them to have arms so that they can be able to supplement the security organ.
Waziri wa elimu akiwapongeza wasimamizi wa vyuo kwa kuimarisha usalama vyuoni.
You are the people to make sure that we live up to that expectation.
A police post, especially in the bigger universities, is so, so key. KU, we have about 45,000 students at any one time. We need that police post immediately.
We started as student leaders to move around universities. 2 weeks ago, we were in Moi University doing issues, sensitizing students on matters security.
Himizo likiwa kwa wanafunzi wote kuwa macho kuhakikisha usalama wao. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.